Maadhimisho ya sherehe za 61 za Madaraka katika kaunti nyinginezo yaliangazia zaidi maswala ibuka katika kaunti hizo, hususan swala la biashara ya muguka ambalo limechacha mno katika kaunti za Pwani na vilevile mkoa wa Mashariki, eneo la Mlima Kenya.
Na viongozi wa Pwani hasa wanasema wako tayari kukutana tu na Rais William Ruto na sio waziri wa kilimo ili kupata suluhu mwafaka.
Anavyoripoti mwanahabari wetu Fatma Bogu ni kwamba gavana wa Embu kunakozalishwa muguka anasema kwamba mkutano wa wadau wote umepangiwa siku ya Alhamisi wiki ijayo ili kutafuta maelewano.
Shamra shamra za sikukuu ya Madaraka Day Mombasa zilisheheni mjadala juu ya biashara ya muguka. Wakazi walitakiwa kuunga mkono vita hivyo kwa kususia zao la muguka.
Tusikubali mihadarati ije hapa kupitia kwa barabara, kupitia kwa anga, kupitia kwa maji, ili watoto wetu hawa wawe salama.
Viongozi hao walisisitiza kwamba wangependa kukutana na Rais Ruto kutafuta mwafaka na wala sio waziri wa kilimo Mithika Linturi.
How are we going to strike a balance on this issue? That is what we call leadership, and that is what we are waiting from you as the President of the Republic of Kenya.
Kumuweka gavana wetu na gavana wengine pamoja kwenda kukaa Mheshimiwa Linturi ni kama kuchukua swara kumpelekea chita, atamla tu. Sisi hatuna imani na hilo jopo.
Aidha, gavana Mombasa alikariri msimamo wake wa marufuku japo tayari mahakama kuu imebatilisha kauli yake.
Safari hii ndio mtajua hamujui, hakuna muguka kuingia katika kaunti ya Mombasa, period.
Halikadhalika, gavana wa Kwale Fatuma Achani ametangaza kuongezwa kwa ushuru wa muguka unaoingia Kwale kutoka shilingi 10,000 hadi 300,000 kwa kila lori.
Zile bei tumehakikisha tumeziweka kiasi cha kuwa hata mgoka ukifika kijijini, yule mtu ambaye hana uwezo hawezi kuununua. Tumeupiga vita, tujapiga vita.
Huko kaunti ya Embu unakozalishwa muguka, viongozi walilivalia njuga suala hilo.
As I've said earlier, we'll be meeting next week on Thursday, where we hold the first inter-county meeting to address issues raised and ensure that normalcy is restored in muguka business.
Katika kaunti za Baringo na Elgeyo Marakwet, ajenda kuu ilikuwa suala la utovu usalama ambayo amezuia shule kadhaa kufunguliwa. Katika kisa cha hivi punde, mtu mmoja ameuawa eneo la Kaben, Marakwet Mashariki na kuleta taharuki. Katika kaunti jirani ya Meru, suala binamu ya muguka yaani miraa halikuibuka sana, ila suala la dhulma za kijinsia dhidi ya watoto kufuatia visa vingi vya mimba za wanafunzi hasa Imenti Kusini.
Last year tuliambiwa 1400 girls, young girls between the age of 12 to 17 walipata mimba na wakazaa na wakapotea shule ama sijui walienda wapi.
Fatma Bogo, NTV.
Hii kitu.